Kuna nchi hauwezi kwenda kwenye mto kwa sababu mito yote ni ya watu wanaimiliki. Ukitaka kwenda mtoni inabidi ukakate kibali, ulipie, wakuruhusu kwenda kuvua samaki. Hapa kuna mtu anaenda kuvua samaki kwa kupewa kibali? Watanzania hatujapata sababu za kugoma. Nataka nikwambie, wangapi mmefuga kuku? Nyosha mikono. Wangapi mlienda kuchukua vibali kwa mganga wa mifugo ili muweze kufuga kuku nyumbani? Nyosha mikono. Halafu mtu anasema eti tuandamane. Kuna nchi hauwezi kufuga kuku nyumbani kwako mpaka uende uchukue kibali kwa mganga wa mifugo wa kuruhusu kufuga nyumbani kwako. Tanzania kuna mtu anazuiliwa kufuga? Wale wanaotuambia twende tukaandamane, waandamane wao wenyewe. Wamekosa kazi. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ukitaka kwenda kumtembelea mjomba, nani amewahi kwenda kuomba kibali cha kwenda kumtembelea mjomba wake ambaye yuko Biharamulo? Kama umewahi kuomba kibali cha kwenda kumtembelea shangazi, nyosha mkono. Hizo nchi ambazo wananchi wake wamedanganywa wakaandamana, hauruhusiwi kutoka kwenye kijiji chako. Siku ukitaka kusafiri unatakiwa ukaombe kibali. Halafu wanatuambia sisi tuandamane. Kuna mtu yuko tayari kuandamana? Sema kwa sauti, kuna mtu yuko tayari kuandamana? Watanzania tumekataa uragai, utapeli wa hao watu wanaotaka tuandamane wakati nchi yetu ni nchi ya asali na maziwa. Watanzania tunakula tunashiba. Watanzania tuna uhuru na amani ya kutosha na hatuna mpango wa kuandamana. Tunawaeleza hao wa hivyo vyama hivyo vingine hivyo kwamba hatutarajii wala hatuwazi na hatuna mpango wa kuwasikiliza eti tuandamane tuweze kuharibu amani yetu. Mama Samia oye! Tanzania oye! Amani oye! Na nyie wenyewe oye! Kwa nilitaka ndugu zangu wale mnaosikiliza na vijana mnaoangalia kwenye mitandao mjue kwamba nchi hii iko vizuri, ina amani, tuna upendo, tuna umoja na mshikamano, na hizo ndizo tunu za taifa ambazo hatuwezi kukubali kuziharibu eti kwa sababu watu wanatushawishi eti tugome kwa vitu ambavyo wakitueleza haviingii kichwani. Nchi hii wa Tanzania hatujapata sababu ya kugoma na hatuna mpango wa kugoma na wala hatutarajii kugoma. Na wanaosema Samia must go wanapoteza muda wao. Samia yupo, alikuwepo na kesho yupo.